Salia nchini Tanzania. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imelikubali pingamizi lililowasilishwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kupinga uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mwenzangu Zainab Aziz amezungumza na mwanasheria wa chama cha ACT Wazalendo Omar Said Shaban, na kwanza amemuuliza, je, ACT wameupokea vipi uamuzi huo?
Sisi tumepokea uamuzi huo kwa huzuni kubwa sana, kwa sababu maamuzi haya ya tume yamefanywa katika namna na katika sababu ambazo kwa kweli hazikuwa na mashiko, tukiamini kwamba uenguaji huu ni mwendelezo wa hila ambayo tume ilishaonyesha tangu awali ya kumuondosha Luhaga Mpina, hasa pale ambapo walimkataza asirudishe fomu zake, jambo ambalo tulilipinga mahakamani na baadaye mahakama ikawaagiza tume wamruhusu Luhaga Mpina arudishe fomu zake. Ni pigo kwa demokrasia, ni pigo kwa chama chetu, lakini ni pigo kwa Watanzania wengi wanaopenda mabadiliko.
Mwanasheria Omar Said Shabani, hii si mara ya mwanzo kwa mgombea wenu huyo kuenguliwa na INEC. Je, kuna tofauti gani unadhani baina ya uenguaji wa kwanza na huu wa pili?
Uenguaji wa kwanza ulikuwa ni wa kutokufahamu sheria, ambao sisi hatusemi kwamba ulikuwa ni uenguaji kwa sababu tume ilimzuia Luhaga Mpina asirudishe fomu na wakafuta barua yao ya kumtaka arudishe fomu. Ni jambo ambalo tulilipinga mahakamani kwa sababu mgombea wetu hakupewa nafasi ya kusikilizwa, lakini pia tulipinga mahakamani kwamba tume haikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo, na mahakama ikaelekeza kwamba tume ipokee fomu zake. Huu uenguaji wa pili ni baada ya tume kupokea fomu zake, lakini baada ya hapo wakapokea mapingamizi. Mmoja kati ya watu walioweka mapingamizi ilikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali, lakini wengine ni vyama vya siasa vyenye wagombea katika uchaguzi huu, chama cha NRA na chama cha AAFP. Kwa hiyo hii uamuzi wa pili, uenguaji wa pili ni baada ya mchakato wa fomu kuwasilishwa tume kukamilika.
Kwa hivyo mnapanga kuchukua hatua gani baada ya yote haya?
Tuna tafakari, tutakuwa na kikao cha kamati ya uongozi na baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi kwa umma. Lakini jambo moja nihakikishie ni kwamba kwetu sisi mapambano haya ni zaidi ya chama, ni zaidi ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kuwa kwenye ballot box. Mapambano haya ni kuipigania demokrasia, kupigania utawala wa sheria, kupigania utawala bora. Kwa hiyo hata kama sheria inasema maamuzi ya tume ni ya mwisho, kwetu sisi tutachukua njia jingine ya kisheria kupambana na sheria za namna hii na maamuzi ya namna haya.
Nam ni mwanasheria wa chama cha ACT Wazalendo Omar Said Shaban aliyezungumza na mwenzangu Zainab Aziz.